Fanya hospitali ya rufaa ya mkoa Bombo ya Tanga kuwa kituo cha umahiri cha upasuaji wa kurekebisha viungo kwa Afrika Mashariki. So thank you very much, Professor Dolder. I was telling them that yesterday I put to you, I forwarded to you my request to make Bombo Referral Hospital in Tanga to be a center of excellency on reconstructive and plastic surgery in Eastern Africa. Hili jambo ni zuri sana na mimi baada ya kuliona lina tija, kwa hiyo tunashirikiana sasa, tunataka kuandaa MOU ili Bombo Hospitali Wajerumani, sio kwamba waziri wa afya kwa sababu anatoka Tanga ndio maana litafanyika Tanga, lakini jana katika mazungumzo yangu wameridhia maombi yetu ya kuifanya hospitali ya rufaa ya mkoa Bombo ya Tanga kuwa kituo cha umahiri cha upasuaji wa kurekebisha viungo kwa Afrika Mashariki. Lakini pia lengo ni kutoa mafunzo na utaalamu kwa madaktari bingwa wa Tanzania kuweza kufanya huduma hizi za upasuaji wa kurekebisha viungo ili kumrudisha mtu katika utendaji wake wa kawaida au wa zamani. Ndio lengo letu. Kwa hiyo upasuaji ule mwingine ni muhimu, lakini sasa hivi kwetu sisi kama serikali ni upasuaji wa kumrudishia Mtanzania viungo vyake ili aweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tutashiriki Chuo Kikuu cha Muhimbili MUHAS, Wizara ya Afya ambapo tutakuwa na hospitali yetu ya rufaa ya mkoa Bombo pamoja na Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia tuna hii taasisi inaitwa Interplast Germany ambayo tutafanya nao kazi pamoja na chuo kikuu cha Bayreuth cha Ujerumani. Kwa hiyo hawa ndio tutashirikiana nao. Kwa hiyo niliona tu nitoe ufafanuzi, lakini kubwa kuwashukuru wenzetu wa Interplast German kwa mchango wao mkubwa katika kurekebisha viungo vya Watanzania ambao wamepata changamoto mbalimbali. Lakini amesema vizuri Profesa Dolder, tutajikita waliopata changamoto za viungo labda kutokana na ajali za moto, ajali za kupoteza viungo barabarani na masuala mengine.
Zipo gharama kidogo ambazo wanachangia ambazo ni vipimo pamoja na ile utaratibu mzima wa usajili, lakini swala la dawa wanapata bila malipo. Lakini pengine wakati wa mwendelezo wa matibabu, kwa sababu baada ya upasuaji kuna ufuatiliaji na kliniki za hapa na pale, pengine kuna namna ambavyo gharama za ndani kwa maana ya taasisi wataendelea kuhudumiwa bila malipo, lakini zile gharama za dawa na nini watachangia kidogo na vipimo mbalimbali vitakavyokuwa vinajitokeza. Lakini niwahakikishie kwamba huduma inayotolewa hapa kwa mgonjwa mmoja ambayo ingeweza kutolewa kwa zaidi ya milioni 1, milioni 2, lakini hapa mteja mmoja kama ni gharama kubwa atakuwa amechangia haiwezi kuzidi shilingi 50,000. Kwa hiyo utaona kwa kipindi chote mgonjwa anakuwa hapa anachangia gharama kidogo na anapata matibabu ambayo yanamrejesha katika ufanisi wake wa kawaida.
Mwendelezo wa camp ya reconstructive plastic surgery. Camp hii ambayo tumeshaianza tokea tarehe 14, tulifanya screening kwa siku mbili, tarehe 14 na 15, lakini pia kuanzia tarehe 17 mpaka 28 ndio siku ambazo zimepangwa kwa ajili ya upasuaji. Mpaka hivi sasa watu ambao waliweza kuwa registered katika camp yetu walifikia idadi ya watu 250, ambao kati yao waliweza kuwa screened watu 196 na ambao wamekuwa plan kwa ajili ya kufanyiwa operation ni wagonjwa 86. Mpaka hivi leo ambao ni siku ya pili, tayari wagonjwa 18 wameshakuwa operated.
Nilikuwa nimeungua, sasa mkono kidole ilikunjika. Shukuru Mungu hata kwa sababu ni mambo mazuri yani nimepata.
Matibabu mara ya kwanza nilipopata nimefanyiwa operation ya mguu, nimeshonwa mguu. Mara ya pili ndio nikawekwa ngozi. Nashukuru kwa huduma ambayo nimepata, kwa vile nimepata huduma nyingi sana.